Haki, wewe ndiye usiokuwa na upendeleo, hauangalii kimo wala mwili, hauangalii akili wala mali, bali Jehova unachunguza mioyo. Chunguza ndani ya mioyo yetu Bwana, pasiwe na kizuizi Jehova kitakachotukosesha amani. Chunguza ndani ya akili zetu, chunguza ndani ya mawazo yetu Bwana, tukakuwaze wewe Jehova, tukatembee katika uwepo wako, maana wewe ndiwe Mungu. Wanadamu wamekuwa kigeugeu Jehova, leo wanatembea pamoja nasi, lakini kesho wanaenda njia nyingine. Lakini ulisema Bwana, wewe ni Simba wa Yuda Jehova, hautatuacha wala kutupungukia, utakuwa nasi hadi mwisho wa dahari. Tunakutamani asubuhi hii Bwana, tunakutamani mchana wa leo Baba, tunatamani uwepo wako Bwana, neema yako ikanene pamoja nasi, nguvu zako zikatuongoze katika mapito haya Baba Jehova, ukaonekane Bwana, ukatende mema.
Kwa wema wako na fadhili zako Jehova,
Tukakutanike kwenye ukumbi huu Jehova, onekana Baba, onekana Baba, onekana.
Wewe ni tegemeo la mioyo yetu Jehova.
Jehova asubuhi hii,
Wewe ni Mungu usiyeshindwa, haulinganishwi na jambo lolote Jehova, haufananishwi na mtu yeyote Jehova.
Bwana, ulisema
Ninakutukuza, ninakuinua asubuhi ya leo Mfalme, ninakuhimidi, ninakutukuza Simba wa Yuda. Ninasema asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa ukuu wako, asante Jehova. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, haushindwi na jambo lolote, wewe haufananishwi na kitu chochote. Jehova, ukuu wako, wema wako na fadhili zako ni za milele. Wewe Mungu umejitwika umilele,
Unao umilele ndani yako Jehova. Ninakutukuza, ninakuinua asubuhi ya leo. Ninasema asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante Jehova Nisi, asante Jehova Adonai, asante Elikibo Shaloma. Ni asante Mungu kwa wema wako, ni asante Jehova kwa fadhili zako. Fadhili zako ni za milele. Wewe ni Mungu ambaye una umilele ndani yako. Wema wako ni wa milele, ukuu wako ni wa milele Jehova.
Mbingu zikafunguka.
Ninakutukuza, ninakuinua asubuhi ya leo Mfalme. Jina lako lihimidiwe, jina lako libarikiwe, jina lako liabudiwe, e Mfalme Mungu usiyeshindwa, Mungu mwenye enzi yote. Umekuwa pamoja nasi wiki mzima, umekuwa pamoja nasi wiki mzima Mfalme, umetuongoza wiki ilipoanza hadi wakati kama huu Mfalme. Tunayo sababu ya kusema ni asante. Tunakushukuru Simba wa Yuda, tunasema asante Jehova. Umehifadhi watoto wetu, umehifadhi familia zetu, umehifadhi na nyumba zetu, umehifadhi hata na wazazi wetu. Mfalme, tunayo sababu ya kusema asante. Ni asante kwa wema wako, ni asante kwa fadhili zako, ni asante kwa ulinzi, ni asante kwa fadhili zako. Asante Jehova, umehifadhi ndugu zetu, umehifadhi dada zetu, umehifadhi familia zetu. Jehova, tunakushukuru, tunakuinua asubuhi ya leo Jehova. Simba wa Yuda, Mungu usiyeshindwa, Mungu mwenye enzi yote, Mungu mwenye mamlaka yote, Mungu mwenye jina lenye nguvu, jina lenye uwezo, jina lenye mamlaka, jina liponyalo, jina liinualo, ni jina la Yesu. Tunalitukuza jina lako, tunalihimidi jina lako asubuhi ya leo Mfalme, tunalitukuza, tunaliinua jina lako, tunaliinua jina lako. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, haushindwi na jambo lolote. Wewe haufananishwi,
Mwenye nguvu na mwenye rehema,
haulinganishwi Jehova Nisi, wewe haulinganishwi. Uweponi mwako ndiyo salama yetu, uwepo wako ndiyo salama yetu, uwepo wako ndiyo salama ya maisha yetu, uwepo wako ndiyo salama ya kazi zetu, uwepo wako ndiyo salama yetu, uwepo wako ndiyo salama. Ee Jehova, uwepo wako ndiyo salama, uwepo wako ndiyo salama.
Asante Jehova. Tunaomba uwepo wako. Itisha uwepo wa Mungu. Alika uwepo wa Mungu. Itisha uwepo wa Mungu katika nyumba yako, kwa familia yako, kwa masomo yako, kwa watoto wako. Itisha uwepo wa Mungu. Itisha uwepo wa Mungu. Maana uwepo wa Mungu ndiyo salama yetu. Uweponi mwa Mungu ndiyo salama yetu. Uweponi mwa Mungu ndiyo salama yetu. Alika uwepo wa Mungu kwa wazazi wako, kwa jamii yako, kwa ndugu zako, kwa watoto wako. Itisha uwepo wa Mungu, kwa maana uwepo wa Mungu, uwepo wa Mungu ndiyo salama. Uwepo wa Mungu ndiyo salama. Uweponi mwa Mungu ipo salama yetu, ipo salama ya jamii yetu, ipo salama ya masomo yetu, ipo salama, ipo salama uweponi mwa Mungu, uweponi mwa Mungu ndiyo salama, ndiyo salama uweponi mwa Mungu. Tunatamani tukae, tunatamani tukae uweponi mwa Mungu, maana uweponi mwa Mungu, uweponi mwa Mungu ndiyo salama yetu. Uweponi mwa Mungu ndiyo salama ya maisha yetu. Uweponi mwa Mungu ndiyo salama yetu, ndiyo salama ya jamii yetu, ndiyo salama ya wazazi wetu, ndiyo salama ya ndugu zetu, ndiyo salama ya jamii yetu. Uweponi mwa Mungu, uweponi mwa Mungu, uweponi mwa Mungu, uweponi mwa Mungu ndiyo salama yetu, ndiyo salama yetu. Itisha uwepo wa Mungu, tangaza uwepo wa Mungu, uwepo wa Mungu kazini mwako, uwepo wa Mungu, uwepo wa Mungu kwa watoto wetu, uwepo wa Mungu, watangaza uwepo wa Mungu kwa ndugu zetu, kwa jamii yetu, kwa wazazi wetu, uwepo wa Mungu, uwepo wa Mungu, maana uweponi mwa Mungu ndipo kuna salama. Uweponi mwa Mungu,
Tunaishi kwa ajili
uwepo wa Mungu ndiyo salama ya maisha yetu.
Asante kwa
Uwepo wa Mungu ndiyo salama yetu. Uwepo wa Mungu ndiyo salama. Uweponi mwa Mungu ndipo salama, ndipo usalama wetu upo. Uweponi mwa Mungu, uweponi mwa Mungu, ni uweponi mwa Mungu, ni uweponi mwa Mungu ndipo salama ya maisha yetu, ndipo salama ya huduma yetu, ndipo salama yetu ni uweponi mwa Mungu, ni uweponi mwa Mungu, mahali pake pa juu, mahali pake pa juu ndipo salama yetu, ndipo salama ya huduma yetu, ndipo salama ya kanisa, ndipo salama ya wazazi, ndipo salama ya ndugu zetu, ndipo salama uweponi mwa Mungu, uweponi mwa Mungu, uweponi mwa Mungu, uweponi mwa Mungu ndipo salama yetu. Uweponi, ni uweponi, ni mahali ambapo tunapotamani tukae, uweponi mwa Mungu,
Taifa hili litakuwa juu, maana ni taifa lako Baba.
Asante Jehova.
Ulisema Bwana, nitajenga taifa langu na malango ya kuzimu hayatanikaribia.
Asante Simba wa Yuda. Asante Mungu usiyeshindwa. Asante Jehova Nisi.
Taifa hili Jehova ni taifa lako Bwana, ni nchi yako Baba, unaifahamu vyema, unaifahamu Bwana.
Asante Mungu, maana umetuweka uweponi mwako, maana tupo uweponi mwako asubuhi ya leo.
Wewe ndiye uliyeianzisha. Hii siyo kazi yetu, hii siyo magumu yetu, hii siyo bidii yetu, huu sio ungwana wetu, hii ni kazi yako Jehova, kazi ya mikono yako Bwana.
Mfalme, tunaomba tukae uweponi mwako, jinsi Daudi alivyosema, jambo moja ninalolitamani, nikae nyumbani mwa Bwana, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, nikutumikie e Jehova Nisi, nikutumikie ewe Jehova Rafa, nikuabudu ewe Jehova Nisi siku zote za maisha yetu.
Ulisema Mfalme, hakuna mwanadamu Jehova atakayepumua ulichoanzisha Bwana. Baba, tunayokiri ulichoanzisha Jehova Baba, utakamilisha, kamilisha kazi hii Bwana, kamilisha matendo haya Baba, uongozi na nguvu zako. O Mtakatifu Bwana wa mabwana, Jehova, wewe ni wa ajabu, wewe ni Mungu na ni wa ajabu.
Enda mbele za Bwana, ambie Mungu jambo moja unalotamani ni ukae nyumbani mwake, jamii yako ikae nyumbani mwa Bwana, watoto wako wakae nyumbani mwa Bwana.
Asante kwa matendo yako makuu, asante kwa mema Bwana, asante kwa nguvu zako, asante kwa wema wako, wakumbuke watoto wetu Jehova. Wengine wamekuwa wakudu Baba, wengine wamekuwa Jehova, sio kupenda kwao Baba, ni kwa sababu ya damu, damu iliyoifuata, damu ya ukoo Jehova, ambayo imetuandama, imeandama jamii zetu, imeandama watoto wetu, wamekuwa Jehova, wamekuwa wadhaifu Bwana, hawataki kuenenda kwa mienendo yako, wengine wamekataa wengine wamekataa uongozi, wanasema njia ni ya wazee, watu wanaotarajia kukufa, lakini kwako Jehova, haijalishi Baba, unaokoa na vijana, unaokoa na wazee, unaokoa na wamama, wakumbuke vijana wetu Jehova, hawatatokomea Bwana, hawatapotea Baba, maana ni watoto waliofundishwa na madhabahu hii Jehova, tunawataja Bwana, tunawataja mbele zao, tuwatai mioyo yao, tunatai mienendo yao, hawatainuka Jehova, kinyume na mapenzi yako Bwana, hawatatembea Baba kinyume na mienendo yako Bwana, maana wewe ndiye Jehova umewapa uzima Bwana, umewalinda Jehova.
Kwa maana Daudi alisema, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Haijalishi ulimwengu utasema nini, haijalishi jamii itasema nini, haijalishi marafiki wanasema nini, haijalishi majirani wanasema nini, haijalishi. Amua ya kwamba wewe na nyumba yako, wewe na watoto wako, wewe na mke wako, mtamtumikia Bwana siku zote za maisha yenu, siku zote za maisha yenu. Jinsi Daudi aliamua, jinsi Daudi aliamua, akasema, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mungu, Mungu aishie milele. Hatutainamia sanamu, hatutainamia masanamu, hatutainamia masanamu, hatutaabudu masanamu, hatuwezi inamia, hatuwezi, hatuwezi.
Asubuhi ya leo Bwana, tunatangaza nguvu zako, nikaonekane Baba kwenye maabara, kwenye mikutano, kwenye madarasa Jehova, popote watakapotembea, neema yako na ishuke Baba, ukumbuke Jehova, inaingia kwenye mashule, watoto wamepotoshwa, kutekwa nyara, akili zinatekwa nyara, wanatoa mambo ya kushangaza, hawa ni mambo ya kishetani.
Mimi na nyumba yangu hatuwezi kuinamia, hatuwezi kuinamia hali. Usiinamie hali, usiabudu hali uliyoko, usiabudu matatizo unayo. Hey, amua ya kwamba utamwabudu Mungu, utamwabudu Rabi, utamwabudu Jehova Nisi, utamwabudu Yesu, tutamwabudu Mungu.
Jehova, asubuhi ya leo kila nia mbaya Bwana iliyoingia watoto wetu, kila nia mbaya Jehova iliyoingia watoto Jehova, haya mambo ya kishetani ulituhatarisha Bwana, tunapoona matokeo haya, tujue ni nyakati za mwisho, tujue inavyoongezeka, tunataka kugeuka wanyama, wanatenda mambo yasiyoeleweka.
Sisi na nyumba yetu, mimi na nyumba yangu, mimi na nyumba yetu, mimi na wazazi wangu, mimi na ndugu zangu, mimi na jamii yetu, tunaamua ya kwamba tutamwabudu Mungu, tutamwabudu Mungu, tutamwabudu Mungu aishie milele.
Vijana wameuwa Jehova, wanaangamiza wamama watoto kwa sababu ya tamaa ya mwili. Lakini Jehova Baba, tunajua Bwana, tamaa hii inawaka kwa sababu ya mambo ya kishetani, lakini Baba, shetani aliyeingia ndani ya watoto Baba, tunakualika leo hii Jehova, ukasimame Baba, ukaonekane Baba, ukaonekane Baba, ukaonekane ndani ya vijana hawa, ndani ya watu hawa Baba, watoto hawatapotea, watoto hawatakufa, wataishi Baba, maana ulikusudia Bwana.
Haijalishi ulimwengu unasema nini, haijalishi mataifa yanasema nini, haijalishi kanisa linasema nini. Amua wewe na nyumba yako, amua wewe na watoto wako, amua wewe na wazazi wako, mtamtumikia Jehova, mtamwabudu Jehova, tutamwabudu Jehova aishie milele.
Unasema Mfalme, unachukizwa na vifo, vifo visivyotarajiwa. Walio kwako Jehova, ya kwamba hatutafaulu.
Mimi pamoja na nyumba yangu, mimi pamoja na watoto wangu, mimi pamoja na mke wangu, ninaamua ya kwamba asubuhi ya leo nitamtumikia Bwana, nitamtumikia Bwana.
Leo hii tunawatangazia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Baba, tutie nguvu, Baba, tutie nguvu, Baba, tutie nguvu, maana tumesema Bwana, tunayaweza mambo yote katika Kristo atutiaye nguvu. Tutie nguvu asubuhi ya leo, tutie nguvu mchana huu.
Amua leo, amua leo utamtumikia nani?
Hatutatembea Baba pasipokuwa na nguvu zako, hatutatembea Bwana pasipokuwa kwa uwepo wako.
Amua leo utamwabudu nani? Amua leo, amua leo, tangaza ya kwamba hautainamia masanamu, hatutainamia masanamu, hatutainamia shida, hatuwezi kuinamia shida, hatuwezi kuinamia matatizo.
Tuandalie makao Jehova, tuandalie njia Bwana, andaa mapito Jehova, kwa ajili ya utendakazi wako, kwa ajili ya muujiza wako, kwa ajili ya nguvu zako. Asante kwa kututia moyo, asante kwa kutenda kazi Baba. Umekuwa Mungu wa karibu, umekuwa msaada wa karibu, umekuwa
Usiinamie matatizo, Usiinamie ukosefu, usiinamie umaskini, usiinamie, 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 usiinamie mpendwa, usiinamie ukosefu, usiinamie miungu.
Tunasema Baba, hata ijapokuwa hatuna tumaini leo, lakini
Asante Jehova Nisi, jina lako lipewe sifa, jina lako lihimidiwe. Hakuna awezaye kusimama mbele zako, hakuna awezaye. Ni nani kama si wewe? Kama si wewe Mungu ni nani? Ni nani huyo tutamwabudu? Ni nani huyo wa kumwabudu? Ni nani huyo? Yesu, ni wewe tu. Ulimwengu kote, ulimwenguni mote, ni wewe tu ulistahili, wastahili kuabudiwa, wastahili sifa zetu.
Wanatii Jehova, wanatii sauti yako.
Ni asante Jehova, asante Mungu waishie milele, asante Mungu mwenye enzi. Ni asante Jehova. Wenda umefika mwisho, wenda umehangaika, wenda umeteseka, umefika mwisho. Wana wa Israeli walipokuwa wakitoka Misri, Wamisri waliwafuata wakitazama nyuma, wanakuja wakitazama mbele, hakuna njia. Bahari ya Shamu iko mbele yao, nyuma yao Wafilisti wanakuja, nyuma yao Wafilisti wanakuja. Wenda wewe uko mahali hapa, wenda umefika mahali hapo, wenda umeona mbele ni shida, nyuma adui anakuja. Ukitazama mbele hauoni njia, ukitazama nyuma adui amekuja, adui wa magonjwa amekuja, adui wa ukosefu anakuja, adui wa umaskini amekuja. Enda mbele za Bwana, mwite Yesu, yeye anafungua alivyopasua bahari ya Shamu, jinsi alivyopasua bahari ya Shamu, alivyotengeneza njia, atakutengenezea njia. Yesu anakutengeneza, anatengeneza. Ninamuona akitengeneza. Yesu anatengeneza. Yesu wetu anatengeneza. Yesu wangu anatengeneza. Yesu wangu anatengeneza, anatengeneza njia. Wenda umetazama, umeona umeangamia, umeona maangamizi katika jamii yako, kwa watoto wako, unaona maangamizi, hauoni, hauoni mbele, hauoni mbele, hauoni mbele. Mwite Yesu. Yesu anatengeneza, yeye anatengeneza, anatengeneza njia. Mwite Yesu, atatengeneza njia. Hizo shida unazoziona, hiyo magonjwa unayoyaona, hiyo ukosefu unaouona, jinsi wana wa Israeli walivyofika kwenye bahari ya Shamu, maandiko inaniambia ya kwamba kisha Yesu Mungu akasema, hao Wamisri mnaoona hamtawaona tena, hamtawaona, hautaona tena. Hiyo shida unayoiona, hiyo umaskini unaouona, hiyo shida unayoiona hautaiona tena. Mwite Yesu, maana wana wa Israeli walipofika kwa bahari ya Shamu, wakitazama mbele hawaoni njia, wakitazama nyuma Wamisri wanakuja. Maandiko inaniambia ya kwamba, maandiko inaniambia ya kwamba Mungu akasema, hao Wamisri mnaowaona hamuwezi waona tena. Hiyo magonjwa unayoiona, hiyo ufukara unayoiona, hiyo ukosefu.
Hautaiona tena. Maana Mungu anasema, Mungu amesema, simama uone ushindi wa Bwana.
Kwa neno lako Bwana, wewe ndiye uliye na
Simama imara, simama uone, simama, simama uone Mungu. Simama, simama mpendwa, simama mwite Yesu, simama mwite Yesu, simama mwite Yesu, simama imara, Yesu, kama si Yesu kuwa upande wetu, kama si Yesu, kama si yeye, kama si yeye aishiye milele, hatungekuwepo, hatungekuwepo. Watesi walipoinuka, adui wa magonjwa walipoinuka, adui wa ukosefu, adui wa ukosefu walipoinuka, adui wa magonjwa walipoinuka kwa jamii zetu, walipoinuka kwa watoto wetu, walipoinuka kwa ndugu zetu, walipoinuka kwa wazazi wetu, wangetumaliza, wangetumaliza. Lakini Yesu, lakini Yesu alikuwa upande wetu. Lakini Simba wa Yuda, yeye ni Simba wa Yuda, yeye ni mfalme wa wafalme. Amepigana vita vyetu. Ni Yesu, ni Yesu. Ni nani kama si Yesu? Ni nani kama si Yesu? Ni nani mwingine?
Umeona mkono wako Jehova, neema yako imetosha, neema yako imetosha, neema yako imetosha, neema yako imetosha, neema yako imetosha Baba, neema yako imetosha Bwana.
Yupo wapi? Yupo wapi zaidi yake? Hayupo zaidi ya Yesu. Hakuna zaidi ya Yesu. Hakuna tegemeo lingine zaidi ya Yesu.
Hakika fungua mbingu, fungua mbingu, fungua mbingu Jehova, fungua mbingu Jehova, fungua mbingu Jehova, mbingu zikakubaliane nasi, mbingu zikakubaliane nasi asubuhi ya leo Jehova, ukiwa kwenye kwenye jamii, ukiwa kwenye mahali hapo, ukiwa kwenye makao yako Jehova, hawa ni watoto wako Bwana, sisi tunawasilisha
Wenye haki wanamkimbilia, wanapata ushindi. Wenye haki wamkimbilia yeye, wanapokea uzima wa milele, wanapokea uzima wa milele. Tunapokea uzima, tunapokea afya, tunapokea afya, tunapokea afya. Anarejesha nguvu, anarejesha.
Jehova, unathibitisha umekuwa Baba, kwako tutatangaza, tutatangaza neno, tutatangaza neno Jehova.
Ambia Yesu arejeshe, Yesu arejeshe mali yako iliyoliwa na nzige, afya yako iliyoliwa na nzige, afya ya jamii yako iliyoliwa na nzige, afya ya watoto wako iliyoliwa na nzige.
Lakini umethibitisha asubuhi ya leo Bwana, tumenyesha maombi haya, thibitisha maombi haya Bwana, thibitisha maombi haya Jehova, thibitisha Mfalme, umeturuhusu Bwana, tutanena juu ya magonjwa, magonjwa watatuua, tutanena juu ya wafu, wafu watafufuka, tutanena juu ya wanyonge, wanyonge watatiwa nguvu.
Mwambie Yesu arejeshe, Yesu arejeshe jinsi alivyomrejeshea Ayubu, jinsi alivyomrejeshea Ayubu. Anaweza kurejesha, ana uwezo wa kurejesha, anao uwezo.
Asubuhi ya leo Bwana, miongoni mwetu Jehova, miongoni mwetu Bwana, ikiwa tunao walio wanyonge Baba, tunao waliokosa tumaini, tunao waliokosa mwelekeo Bwana, wanasema hawawezi tena kwa sababu ya mapito yako Baba.
Yesu anao uwezo, anao uwezo wa kukurejeshea afya. Anarejesha afya, anarejesha uzima, anarejesha nguvu, anarejesha afya. Baba, rejesha, rejesha afya.
Mambo imekuwa magumu Jehova, wengine wanatamani Baba, wakitoka kwenye hawajui wataenda njia gani, lakini Bwana wa mabwana, unayeona siri unachunguza ndani ya mioyo yao, unajua yale wanayopitia.
Yesu rejesha, rejesha nguvu, rejesha uzima, rejesha uzima, rejesha uzima. Ambia Yesu arejeshe, Yesu arejeshe uzima wa watoto wako, uzima wa watoto wako, uzima wa mume wako, uzima wa mke wako, uzima wa watoto wenu, uzima kwa jamii yenu.
Wanadamu wanaweza kosa kuona, wanadamu wanaweza kosa kutambua, lakini Jehova Baba, wewe ni Mungu wa Mungu, wewe ni Bwana wa mabwana. Jehova utatuwezesha, Jehova utatuwezesha, Jehova utatuwezesha.
Mwambie Yesu arejeshe, mwambie Yesu arejeshe, Yesu arejeshe uzima kwa familia yenu.
Yanayoonekana kuwa magumu, yanayoonekana kuwa mazito, yale tusiyoweza kuyabeba, Jehova utatuwezesha, Jehova utatuwezesha.
Yesu arejeshe, Yesu arejeshe, Yesu arejeshe jinsi alivyomrejeshea Ayubu, jinsi alivyorejesha mali ya Ayubu.
Mizigo imekuwa mizito, magonjwa imekuwa mingi, sasa tutakimbilia wapi?
Anarejesha, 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 anarejesha.
Sisi twende wapi Bwana? Umesema tuje kwako, njooni kwangu enyi nyote mnaoteseka na mizigo mizito, nami nitawapumzisha.
Yeye anarejesha, yeye anarejesha, anarejesha.
Hapa tumechukua hatua, Baba, tumechukua hatua.
Jehova anarejesha, anarejesha uzima, anarejesha afya, anarejesha afya.
Mizigo tuliyobeba Baba, mizigo tuliyobeba Bwana, nira tuliyopokewa, nira iliyotufunganisha,
Kwa maana maandiko inasema, kwa maana maandiko inasema, Ni mwaminifu kwetu.
Jehova, wewe ni Bwana wa mabwana, wewe umeweza Baba, umesema Bwana, wanaokutegemea wewe, wanaokutegemea wewe utawapa nguvu mpya, utawapa nguvu kama tai, wataenda kwa mwendo hawatazimia, hatutazimia Jehova.
Umekuwa mwaminifu katika maisha yetu. Mungu amekuwa mwaminifu, amekuwa mwaminifu, amekuwa mwaminifu. Rabi, umekuwa mwaminifu, umekuwa mwaminifu katika hali zote.
Kwenye safari hii hatutazimia Bwana, kwenye safari hii hatutazimia Jehova, licha ya vikwazo, licha ya milima, licha ya vipingamizi, Jehova utatuondolea, Jehova utatuondolea, Jehova utatuondolea.
Yesu, umekuwa mwaminifu wewe, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu kila saa na kila wakati. Yesu ni mwaminifu, yeye ni mwaminifu katika maisha, yeye ni mwaminifu katika maisha.
Jinsi ulivyotuma malaika hadi mbele ya Wamisri wakabadilisha jiwe lililo mikononi sabuni, maombi haikukusaidia.
Amekuwa mwaminifu kwetu. Yesu amekuwa mwaminifu, amekuwa mwaminifu kwa wazazi, amekuwa mwaminifu katika hali zote.
Jehova, tushinda, tuondolee jiwe leo hii, tuondolee Jehova jiwe lililokuzuia, pengine ni mawe ya magonjwa.
Yesu amekuwa mwaminifu katika hali ya magonjwa, yeye bado ni mwaminifu.
Jehova tuondolee, Jehova tuondolee, Jehova tuondolee.
Katika hali ya hukumu, yeye bado ni mwaminifu.
Nani atakaye kutulisha hili jiwe Jehova?
Katika hali ya ukosefu, yeye bado ni mwaminifu.
Baba, tumefika mahali tunaungama Baba, hatutaki tena kushinda kwa kulia.
Asante Jehova, jina lako lihimidiwe,
Tumesumbuka vya kutosha. Uliwaambia wana wa Israeli, geukeni upande huu, tuonyeshe ishara Jehova, tukimbie pande pande Bwana, ili Mungu utawale, ili Jehova utuongoze.
jina lako lihimidiwe. Asante Jehova, wewe ni Mungu mwenye enzi.
Tuongoze Bwana wa mabwana, wewe ndiwe wa kiongozi, wewe ndiye wa kuongoza, wewe ndiwe wa kutawala. Tutawale asubuhi ya leo, tawala mioyo yetu Bwana, tawala akili zetu Jehova, tawala mawazo yetu Bwana, tawala kila mmoja Baba, tawala kila nafsi Bwana, tawala kila nia Bwana, tawala kila mawazo Jehova. Chunguza, chunguza Baba, chunguza ndani ya mioyo yetu, mioyo hii kutafute wewe, mioyo inayokulilia, mioyo inayokutaka Jehova, hiyo ndiyo tunayotamani, mioyo itakayosema Jehova kwamba Mungu tumefika, ili Jehova utukumbuke. Tutende mema asubuhi ya leo Bwana, maana wewe ni wa rehema na neema Jehova, hakuna aliye kama wewe Bwana. Wewe ni Mungu wa rehema na rehema, wewe ni Mungu wa ushindi, wewe ni Mungu wa uponyaji. Jehova, ulikuwepo tangu mwanzo na unasema haubadiliki. Wewe ndiwe jana, leo na milele. Baba, tukumbuke asubuhi hii kwenye mapito haya mazito, Jehova turahisishie usiku huu mzito Bwana, tunaubebaje Jehova pasipokuwa na uwepo wako? Tunahitaji tu neema yako iende pamoja nasi ili Mungu tukaweze kushinda. Tushindanie asubuhi ya leo na utuwezeshe Baba, wewe unani mwaminifu kwa ushindi Baba, ututendee kwa neema Mungu tuonekanie kwa ushindi. Wewe ni Mwokozi Baba, tunakupenda Jehova, umetenda makuu. Asante kwa ajili ya safari, asante kwa ajili ya kutembea pamoja na watu wako. Wameenda safari na bado wamerejea. Jehova, tunakushukuru, umekuwa pamoja nasi kwenye kusafiri, kwenye mikutano, kwenye mazungumzo. Jehova umeonekana. Asante Bwana, endelea kutenda mema Baba, endelea kutukumbatia, endelea kufunika watoto, endelea kufunika vijana, endelea kufunika jamii. Wafunike wote Jehova, waonekane mbele zako waking'aa, watawale Jehova, wakasomeka katika uwepo wako. Zaidi ya yote Bwana wa mabwana, walio wagonjwa miongoni mwetu Jehova, tunawaleta mbele zako. Uliponya magonjwa ya kila aina, uliponya mapepo Jehova, uliinua afya wako Baba. Wengine wamefanyiwa upasuaji, wako kwa vyumba vya wagonjwa mahututi, wako kwenye ICU, wako kwenye IPH, lakini Jehova Baba, haya ni majira tu Bwana, mengine yametamkwa mazito yanatutetesha Baba, yanatutetemesha Bwana, hatujui tukimbie wapi. Tunakimbia kwako asubuhi ya leo, tunakimbia kwako mchana huu Jehova, tusiaibike Jehova, tusiaibike Jehova, tusiaibike. Adui ametuotea, shetani ametutamani, amependa imani yetu ili atuangushe, lakini kwa imani Baba hatutaanguka Bwana, utatusimamisha Jehova. Simamisha watoto wako Bwana, simamisha watu wako hii Jehova, ili wakaonekane thabiti, maana wewe ni mwaminifu.
Asante Mfalme, jina lako lihimidiwe, jina lako libarikiwe. Asante Mfalme.
Tunakushukuru Bwana Jehova mwaminifu.
Kwa wakati huu ningependa uchukue tu dakika moja, ualike damu ya Yesu kwa maisha yako.
Jesus.
Alika tu damu ya Yesu mahali hapa, alika tu damu ya Yesu katika maisha yako, kwa Maana bila damu ya Yesu, kwa maana damu ya Yesu inanena mema juu ya maisha yetu.
Jehova na unaweza. Wewe ni Mungu na ni Mungu Tunakushukuru, tunakutamani asubuhi ya leo Bwana, tunakushukuru asubuhi ya wewe ndiye wewe ndiye mlinzi wa ajabu Bwana.
Itisha tu ulinzi wa Mungu, itisha tu ulinzi wa kiungu, tangaza tu ulinzi wa kiungu, ulinzi wa kiungu katika maisha yako. Tangaza tu ulinzi wa kiungu, ulinzi wa kiungu juu ya jamii yako, ulinzi wa kiungu kwa watoto wako, ulinzi wa kiungu kwa wazazi wako, ulinzi wa kiungu kwa mume wako, ulinzi wa kiungu kwa mke wako.
Linda, walinda, walinda Jehova, linda jamii, linda watoto, linda, linda, linda Jehova, linda vyote tunavyomiliki Jehova, linda, linda na ushirika huu, linda viongozi wako Jehova, linda watumishi wako Bwana. Wewe ni Mungu wa neema na rehema, hapo yote yanawezekana.
Tangaza tu ulinzi. Asante Mfalme, wewe ni Mungu mweza wa yote, jina lako lihimidiwe.
Mungu na ni mshindi. Bwana, shukuru Jehova.
Mtakatifu, mtakatifu, wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Asante.
Tuungana na makerubi, maserafi, wazee 24, viumbe nne vilivyo hai vinavyoanguka mbele zako vikisema, mtakatifu, mtakatifu ni wewe. Tunaungana pamoja navyo tukisema wewe ni Mungu mtakatifu, wewe ni Mungu usiyeshindwa, haufananishwi na jambo lolote. Asante Mfalme kwa umbali huu. Umbali huu tunasema wewe ni Ebeneza. Umetupigania wiki mzima, umekuwa pamoja nasi wiki mzima, umehifadhi watoto wetu wiki mzima, umehifadhi hata na wazazi wetu wiki mzima. Wewe ni Mungu mwaminifu katika hali zote. Mfalme, wewe umekuwa mwaminifu, umekuwa mwaminifu kwetu. Jehova, tunakuja mbele zako. Tazama, tunataka kuanza ibada hii Mfalme. Neno lako linasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa ni Mungu. Kwa hivyo Mfalme, tunakutanguliza wewe mbele, tunatanguliza neno lako mbele, maana maandiko inasema mwanzo ni wewe, mwisho bado ni wewe. Wewe ni Alfa na Omega. Asante Mfalme, ibada hii ninaiweka wakfu mbele zako, ninatangaza kila kipindi mbele zako, kila mnenaji mikononi mwako, wanasifa mikononi mwako. Yeyote atakayeingia mahali hapa Mfalme, wacha asirejee nyumbani akiwa jinsi alivyo. Mfalme wa amani, wacha ukafanye jambo jipya juu ya maisha yetu. Asante Mfalme. Jehova, wewe unastahili, unastahili Jehova. Tunaalika Roho yako Mtakatifu mahali hapa, tunatangaza nguvu zako mahali hapa. Madhabahu haya tunayainua juu sana, tunayainua kwenye kiti chako cha enzi, e Jehova. Tunayainua juu ya mji huu, tunayainua juu ya mataifa, tunayainua juu sana Jehova, maana wewe ni Mungu usiyeshindwa. Maandiko inasema na moto usizime kwenye madhabahu yangu. Mfalme wa amani, vivyo hivyo Jehova, tunawakisha moto wa Injili, tunawakisha moto wa maombi, tunawakisha moto wa kukusifu wewe uishie milele. Asante Jehova, jina lako lipewe sifa, jina lako lihimidiwe. Asante Mfalme, anza pamoja nasi, tamatisha pamoja nasi. Kwa jina la Yesu tuomba na kuamini, amen.
Amen.